السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Akhwata al-iman, leo tuko na Sayyidul Ayyam, tuko na siku tukufu, siku ambayo khuliqa fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha wala taqumu saa illa yaumul jumaa. Siku ya Ijumaa wallahi ni siku nzito, viumbe wote wanaiogopa siku ya Ijumaa. Walhitanu fil bahri, mpaka samaki mpaka wadudu wote yakhafuna yaumul jumaa. Jana ilikuwa magharibi, basi kuna mtu kidogo alinikwaza, lakini nilivyoona ishaingia ishaatfia Ijumaa, nikampigia simu nikamwambia basi nishakusamehe kwa sababu kesho ni Ijumaa, lakini usirudie tena kunikwaza. Lakini ndo binadamu pia nampa udhur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakitosimama kiyama illa yaumul jumaa, japo hakutaja Ijumaa ipi. Lakini pia kwa upande wa pili ni siku bora katika siku zenye kuchomozewa na jua, afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, hadithi yake inasema hivyo. Na alfajiri ya Ijumaa kuna sura maalumu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalishia kama suratu Dahr, so zina ishara na ujumbe wa Judgment Day. Lakini mbali ya yote pia ni Eid. Maana ya Eid taarifu yake ni kitu chenye kurudi mara kwa mara. Ijumaa inarudi mara kwa mara, kwa hiyo ni sikukuu pia kwetu siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa ni sikukuu ndogo ya duniani, lakini peponi kesho kila Ijumaa itakuwa ni Eid. Siku zimeanza mbali, siku zilianza yauma khalaqa samawati wal ardh, siku aloumba mbingu na ardhi. Pale tulipoambiwa inna iddata shuhuri inda Allahi, idadi ya miezi mbele ya Mungu 12 katika suratu Tauba. Siku aloumba mbingu na ardhi, na siku zikaanza kuhesabika huko, wallahu aalam. Sambamba na yote, furaha yetu ni kumpromoti, ni kumshabikia na kumuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Na kwa kweli kila mmoja kwa upande wake anavyoweza kumdhihirisha Mtume mbele za watu, hembu afanye.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Anayeweza kumdhihirisha Mtume kwa nguvu zake, basi atengeneze kama ni mabango, kama ni vyuo vya kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini anayeweza kuzungumza juu ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na azungumze kwa ulimi kwa kadri ambavyo Allah amempa. Lakini anayeweza kumuimba na kumsifu Mtume kwa sauti nzuri, basi afanye, na kila mmoja kwa njia yake Allah atamlipa. Na kila siku mtu ajaribu kutafuta tajdidi, mbinu mpya za kumpromote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni jambo mahabubu lenye kuhitajika sana. Wallahi leo wote watatu tuliokaa hapa ni vipenzi vya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hapa leo kazi yetu wallahi ni kumsifu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Tunaye mapacha wawili Tauaman, akhu Tauam twins, lakini tunapenda kusema mapacha wa Mtume Muhammad, Sheikh Hassan na Hussein, majina kama ya wajukuze Mtume Muhammad.
Mashaallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na haya ni majina mazuri kwa sababu asili ya majina hayo Hassan na Hussein ni asili ya majina ya watoto wa Nabii Allahi Harun, mtoto mtume ambaye anapendwa na watu wake.
So siku hizo alivyozaliwa Sayyidina Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, waruni waladi, hebu nimuone mjukuu wangu, maanake mtoto wangu. Bima sammaitumuhu, mmempa jina gani? Sayyidina Ali asema sammainahu harban, huyu anaitwa Harbu. Mtume akalikataa akaambia kinyume cha vita amani, huyu aitwe Hasan.
Mashaallah.
Akapata mtoto wa pili, waruni waladi, huyu anaitwa nani? Akasema huyu anaitwa Harbu, samainahu harban, ya huyu basi tumemuita vita. Ambia la, bal haza Hussein.
Mashaallah.
Lakini akapata na watatu, asema waruni waladi bima samaitumuhu, huyu naye anaitwa nani? Ambia samainahu harban ya Rasulullah. Mtume asema la, huyu anaitwa Muhsinun au Muhassinun, Hasan, Hussein wa Muhassin. Wallahi hawa watoto nimewapa majina ya nabii wa Mungu mwenye kupendwa na watu wake, Nabii Allahi Harun ibn Imran.
Allah
Alikuwa na watoto anaitwa Shabar, Shubair wa Mushabbir, maanahu Hasan, Hussein wa Muhassin.
Mashaallah.
Kwa hiyo pia tuna wajukuu wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim.
si mapacha tu, wajukuu.
Allahumma salli wa sallim.
Na leo ni wageni wetu na tutaneemeka kupitia wao, alhamdulillah.
Mashaallah.
Faman ana hata asifa nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi sallallahu
Allahumma salli.
Sasa mimi ni kama nani mpaka niweze kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu nikisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kashams, ni kama jua, basi kuna time jua linazama.
Allahumma salli wa sallim. Allah
Lakini nikisema Mtume kalqamar, ni kama mwezi, kuna kipindi mwezi nao unapotea.
Allah
Lakini pia nikisema Mtume kalbahar, pengine ni kama bahari, lakini bahari inakupwa na kujaa, saa nyingine inaondoka.
Allah
Na kuna shida kumsifia alokuwa kamali, alokuwa zile sifa zake tayari zimekamilika, zile sifa za Mtume,
Allahumma salli wa sallim.
sallallahu alayhi.
alafu ukajaribu kumsifu kwa ulimi wenye mapungufu, pengine ukadogesha zile sifa zake.
Sallallahu alayhi.
Allahumma salli.
Lakini tunaelezwa man la yudraku kull la yutraku kull,
Allah
lisilowezekana lote aliachwi lote, na inshallah tutahukumiwa kupitia nia zetu.
Amin ya Rabb.
Imamu Baihaqi rahimahullah alielezea hadithi iliyosimuliwa na Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha wa an abiha. Na Sayyida Aisha asema qala li an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ameipokea kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, na Mtume mwenyewe asema qala li Jibril alayhi salatu wassalam. Rasul naye amesimuliwa maneno haya na Sayyidina Jibril akisema, Jibril, qallabtu mashariqa al-ardh wa magharibaha, anasema nimezunguka mashariki ya magharibi, nimezunguka magharibi ya dunia na mashariki yake, walam ara rajulan afdalan min Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi
Jibril anasema kuzunguka mashariki na magharibi hakuwahipo kumuona kiumbe adhim, kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli.
Na yeye mwenyewe anasema ana akramul awwalin wal akhirin ala Allah,
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu
mimi Muhammad ni mbora wa mwanzo mpaka wa mwisho kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume ni mbora sana katika mambo mengi kabisa.
sallallahu alaihi wasallam.
Tukikaa tukimfadhilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukosei, ni haki yetu na ni haki yake si kumfadhilisha, kwa sababu ni sunnatillahi fil ardh,
Allah
ni mwendo wa Mwenyezi Mungu, ni system yake. Laqad faddala Allahu ashyaan ala al-ashya,
salli
ana tabia ya kuadhimisha, kufadhilisha vitu kwa baadhi ya vitu, na vitu vingi sana amevifadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Laqad faddala Allahu laila ala sairi layali, Mwenyezi Mungu kuna usiku ameufadhilisha juu ya miusiku mingine, ala wahiya lailatul qadr khairun min alfi shahr. Usiku wa cheo wa Lailatul Qadr Allah kaufadhilisha, ni tabia yake kufadhilisha. Wafadhala Allahu yawman ala sairi al-ayyam ala wahiya yawmu Arafa. Katika miusiku ya dunia au siku za dunia kuna siku moja imefadhilishwa kuliko siku zote, na hii ni siku ya Arafa. Mwenyewe anashuka mpaka mchana siku hiyo. Wafadhala Allahu baladan ala sairi albilad ala wahiya Makkah almukarrama. Miji ni mingi, lakini mwenyewe ameamua kuufadhilisha mji wa Maka na kauita ni mji wa amani pahala mutatu ndani ya Qur'an. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Mji wa Maka umefadhilishwa, una fadhila nyingi mno, hadith wala haraj. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika ala wa huwa Jibril alayhi salam. Na malaika wengi tele, lakini kuna mmoja kamfadhilisha kuliko wenzie wote, na huyu ni Sayyidina Jibril. Ni kukuonesha tu kwamba kutukuza kitu ni system yake Allah. Lakini wafadhala Allahu jabalan ala sairil jibal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala papo hapo akafadhilisha mlima miongoni mwa milima, ala wa huwa Jabal Uhud, ni mlima wa Uhud. Mpaka Mtume sema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, mlima wa Uhud sisi Waislamu tunaupenda na hata wenyewe una mapenzi na sisi. Wafadhala Allahu, kisha Mwenyezi Mungu katika mengi aliyofadhilisha akamfadhilisha mtume ala sairil anbiya, juu ya mitume wengine, na huyu ni Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim
Ana tabia ya kufadhilisha mji huu ni bora kuliko mji ule, mimea hii au wanyama hao ni bora kuliko wale. Basi hata watu kuna wabora wa watu, watu bora kuliko wengine ni mitume, na hao mitume huzidiana. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, hata mitume wana daraja tofauti tofauti, na mbora wao ni Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Sisi hatuwafarikishi mitume, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Amana rasul, mitume wote sisi tunakubaliana nao. Wanaofarikisha mitume ni Mayahudi. Nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, tunaamini hawa tunawaacha hawa. Sisi wote tumewaamini mitume wake Allah, lakini kwa uhakika wa mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo imamu wao, ndo mushirifu wao, ndo wa hali ya juu, na Allah kafanya hivyo.
Sallallahu alaihi.
Na kuna mambo mengi ndani yake, nitaje machache machache kabisa ili niwaachie mapacha wa Mtume Muhammad, na kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama anyanyue daraja zao, awakubalie, awafungulie dunia na akhera.
Sallallahu Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na kwa mpenzi wa Mtume, ama ili ni jambo dogo, ni jambo sahali kabisa.
Ya Rabb, ya Rabb, amin.
Watu wote wa Mtume Muhammad yatihimu dunya wa hiya raghima, dunia huwa inawafuata wakiwa wanaikanyaga, hakuna mchezo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allahumma salli wa sallim.
Inawajia dunia wala hawana haja nao. Hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Hata na yeye Mtume dunia kaikanyaga, ishamjia mara nyingi. Khayyarani Allahu an akuna abdan wa nabiyya au akuna malikan wa nabiyya, mimi nishakhiarishwa niwe mfalme kila kitu changu na utume, au niwe mtume afu mtu wa kawaida. Nikachagua an akuna abdan wa nabiyya.
Allah.
Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban. Unaonaje sasa milima yote iwe almasi na dhahabu hii uitumie?
Allahumma salli wa sallim.
Dunia wahiya muraghama inda nabii, lakini akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman faadhkuru llahu wa ashba'a yawman faashkuru llah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Tilkum dunya hayyinun, dunia nyonge, mbele ya vipenzi vya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haina makeke, haina kutafuta, hasa ukimshika Mtume ukamshika Allah, wewe umeshika kila kitu fil alam.
Sallallahu alaihi
Wawili hawa ni muhimu sana, ni nguzo katika maisha yetu. Angalia azma ya Bwana Mtume, rehma na amani juu lake.
Allahumma salli
Sayyidina Jibril kwa kifupi ni malaika mtukufu sana, na ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu zake. Malaika wapo wenye mbawa 10, 2, 20, lakini yeye lahu situmiatu janaha, na mbawa zake zimechanganyika rangi ya peponi, rangi ya kijani, wala yasiful wasifun, zilivyokuwa nzuri hakuna anayeweza kuzisifia.
Allah.
Na heshima yake muta'in thamma amin, na anapoishi chini ya arshi yake Allah. Sasa huyu ni mwaminifu, na huyu malaika yoyote akiwa karibu naye ni kama vile unavyomuona waziri pamoja na raisi. Hata waziri akiwa karibu na raisi huona raha, huona amefika mbali. Kwa hiyo malaika wenyewe wanaujua utukufu wa Sayyidina Jibril. Huyu Jibril akimjia mtu wa kawaida ufikiri itakuwaje kumletea wahai? Manabii wote ni 124,000, wako 124,000, lakini wale waliopata wahai kwa kiumbe mzito adhim ni 313, riwaya nyingine 314. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, si kila aliyokuwa nabii amepata heshima ya urasul, bali kila aliyokuwa rasuli automatically anakuwa nabii na daraja nzito anayo yule rasuli. Sababu rasuli hutumwa kwa watu, rasuli hupewa kitabu, rasuli hupata wahai, kinyume chake wanapata ilham. Na haya Allah aliyabainisha ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Lakini akiwa rasul, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, lakini wa kana rasulan nabiyya. Sasa kujiwa na mtu mzito Jibril si mchezo. Fajaa ila Adam alayhi salam ashru marrat, alishawahi kumpa heshima kuja nyumba ya mzee Adamu la thnata ya ashara marra, mara 12 alikuja kwa mzee Adam. Jibril fizikali anakuja mara 12. Ufikiri mzee Adamu alijisikiaje? Fajaa ila Nuh 50 mara, akaja kwa mzee Nuhu ambaye majukumu yake ni makubwa na ni ulil azmi min ar-rusul, na ni Adamu thani, akaja mara 50. Mzee Nuhu alipata sharafa nzito mara 50. Kisha baada ya Nuhu kuna mzee Ibrahim. Kwa mzee wetu Ibrahim alayhi salam alikuja mara 42. Huyu ni jaddul anbiya, ni babu yake Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alayhi.
Alipata sharafa Khalilur Rahman, watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, mara 12, mara 42. Lakini kuna ulil azmi min ar-rusul mwingine Musa alayhi salam, mambo yake mazito, anayezungumza na Allah bila hata ya malaika, alikuja mara 400. Ndio maana Bani Israil, Musa wakati anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, watu wanadai mimi ni mtukufu kuliko wewe, ni mtukufu wa Bani Israil. Kwanza kumdiriki Jibril mara 400 si mchezo. Fajaa ila Idris arba marrat, alikuja kwa Nabii Allah Idrisa ibn Shith mara 4. Na Idrisa mambo yake makubwa mpaka sasa hivi yuko peponi. Tuna mitume wanne hai, wawili mbinguni, wawili huko. Idrisa na Isa wapo huko. Awwalu ma khatta bil qalam, huu wa mwanzo kutuandikia kwa kalamu, alimpata mara 4. Lakini akaja kwa Nabii Allah Isa. Kwa Nabii Allah Isa akaja mara 10. Sasa hizi ni mara nyingi kumpata kiumbe kama huyu. Je, kwa Mtume Muhammad kaja mara ngapi?
Sallallahu alayhi. Allahumma salli.
Kaja mara 100, kaja mara 20 au mara 500? Subutu.
Kaja kwa Mtume mara 24,000.
Sallallahu alaihi.
Mara 24,000 katika miaka yake 63. Kila leo ana ugeni wa Sayyidina Jibril. Tena mara nyingine Jibril anamwambia, ya Rasulullah, nimekutana hapo mbele na Abu Dardai. Ambia, wewe unamjua Abu Dardai? Ambia, masahaba zako wote mimi nawajua ya Rasulullah, mimi wote nafahamu. Na Jibril ni mzuri, na kumuona physically alivyo si kitu cha mchezo. Anakuja kimalaika malaika vile alivyo original yake. Mtume mwenyewe alimkabili mara mbili.
Allah.
Siku ya mwanzo alivyoambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, alimuona physical. Na siku nyingine alipokwenda Isra wal Mi'raj anasema raaitu Jibrila kalhilsil bal, nilimuona.
Allah Allah.
Alipata fursa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi sallallahu alayhi.
Na mara zote hizi alikuwa akija kufanya nini? Alikuwa akija kumdarsisha Al-Qur'an, kitabu cha Qur'an. Na ni kitabu kizito. Niishie hapo kwa kusema wale wanaosema Mtume hakuwa na miujiza, kwanza tunawaambia wakome, bali Mtume amefanya miujiza takriban 1000 katika dunia.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alayhi.
Ukisema mu'jizatun au mu'jiza huwa amrun khariqun lil'ada. Muujiza ni kile kitu kinachovunja kawaida ya akili za kibinadamu. Hizi akili kuna pahala hata uwezi kutafakari, ukubaliani na jambo hilo. Sasa miujiza aliyofanya zaidi ya 1000, lakini muujiza wake mkubwa Mtume Muhammad ni Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam Allah.
Hii Qur'an hii ni kitabu mpaka leo hakiishiwi, kinaenda na sayansi na maisha ya kileo, Al-Qur'an Al-Karim.
Allah.
Na hatujaijua Qur'ani Waislamu. Qur'ani ni nzito. Wakati inakuja kwa Mtume Muhammad, Jibril na uzito wake hakuichukua tu akaileta peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam,
Mfano Suratul Fatiha nazalat ma'aha 80,000 malak, akiwemo Jibril. Inaletwa Suratul Fatiha, uzito wake ilishuka na malaika 80,000. Fajaa Suratu An'am, ikaja Suratu An'am maaha 70,000 malak. An'am ilishuka yote kwa ujumla kwa Mtume na malaika 70,000. Uzito huu, faman Muhammad, ufikiri ni nani Muhammad? Jibril kwa nini asije nayo peke yake kiwepesi? Nataka nikuambie ni kwamba Allah alitizama kitu gani kina uzito, kina ugumu kuliko chuma, kwa sababu Qur'ani hata ingeshushwa juu ya chuma, kile chuma kingeungua. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, hata milima isingeweza kubeba Qur'ani. Hadha kalamullah, maneno ya Allah ni mazito, na asili ya maneno ya Allah alivyokuja yalikuwa hayana hata herufi. Nabii Musa wakati anayasikia maneno ya Allah pale Turi Saina, ilikuwa hasikii kwa masikio, ila kila chini ya unywele wa umalaika wa Saina Musa anayasikia maneno ya Allah. Sasa hii Qur'ani ingeletwa vile ilivyo, dunia isingeweza kutahamali, ingeungua hii dunia. Akaonekana Mtume Muhammad moyo wake una uwezo wa kuibeba Qur'ani.
sallallahu alaihi wasallam,
Mwenyewe anasema ikishushwa ile aya moja tu, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, anahisi roho yake muda ule ule inatoka kwa uzito wa maneno yake Allah. Hamjaamini alivyosema Sayyidina Jibril, qallabtu sharqaha wa gharbaha, kweli nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, walam ara rajulan afdalan min Muhammad, sijaona mfano wake, sijaona.
Sallallahu
Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ana nguvu lakini nguvu zake hazijafikia nguvu za Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yule mwenye kusema anasema hatta balaghta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a au wala yukhfa ala qadamin.
Sallallahu alaihi.
Wewe peke yako kwa nguvu ulizokuwa nazo ulifika pahala zile mbawa 600 zilishindwa, hazina nguvu ya kupita Sidratil Muntaha, wewe ulikwenda pale. Faman Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikaja suratu Yunus na aya 1000.
30,000. Ikaja Ayatu Kursi na aya 30,000 ikashuka na malaika 30,000. Suratu Yunus ikaja na malaika 30,000. Kisha ikaja wasal man arsalna min qablika min rusulina, ni katika aya za tauhidi, ni katika aya fupi lakini aya nzito peke yake ilishuka na malaika 20,000. Na aya hii ni aya za siri, ni aya sita ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi, ya kwanza hiyo, ya pili soma pale amana rasul mpaka mwisho, ya tatu, ya nne, ya tano unachungulia as-safati kuanzia pale wama minna lahu illa maqamun ma'lum.
طيب.
Hizi aya hizi hazikuwa ardhini wala mbinguni.
الله
Alipofika pahala ambapo Jibril hawezi kupita, ndo alienda kukutana na aya hizi Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Huyo ndo Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim.
Sallallahu alayhi.
Na ndo maana sasa Qur'ani muujiza wake imefinyangwa, ni kitabu cha miujiza, mpaka majini wanakitolea ushahidi mzito. Tena kina jumbe tano tu, maneno matano: at-tauhid, at-tabshir, wal-indhar, wal-qasas, wad-dua. Hiyo ndio Qur'ani ishaisha. Na ndio maana mtume huyu duniani amefanya miujiza, mitume wenzie hakuna alofanya muujiza kama huu mpaka kiyama.
Allahumma salli wa sallim.
Ndio maana nasema tukimshabikia, tukimtangaza, tukimaliza gharama zetu kwa ajili yake, hiyo inarudi kwa ajili yetu sisi
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
wenyewe. Yani kufanikiwa kwanza ni uhakika.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tatizo tulipofeli, na tumefeli sana, tunataka kujiona sisi na mtume ni sawa sawa. La yumkin, fahuwa basharun la kalbashar, ni mtu si jini, lakini vile alivyo sio kama mimi na wewe.
Sallallahu alayhi.
Hata siku moja sithubutu kufikiria hivyo, makosa makubwa hayo. Haya, tizama, nikupe mambo mawili tu au matatu katika Suratul Qamar. Iqtarabati saatu, huu mwezi ni kisa maarufu kwamba ulipasuka, ulishuka chini ukamshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tukio lilikuwa katika mwezi wake, mwezi wa Shaabani.
Allahumma salli wa sallim.
Haya mambo mengi yanayofuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yalithubutu ule mwezi wake. Hata ile aya ambayo imetutaka sisi tumsalie Mtume, rehma na mzizo juu lake, ilishuka katika mwezi huu wa Shaaban. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Angalia nuni ya taukidi isokuwa na shaka, hakika yeye Allah alafu na malaika wake. Ingetosha tu Allah, lakini ni sawa kusema hakika rais na baraza lake la mawaziri. Yeye Allah na malaika wake yusalluna ala nabii,
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
wanamsalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi.
Ikaja amri ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, sallu alaihi, msalieni. Alafu akaongeza kipengele wasallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alayhi wasallam.
Sisi tumepewa mambo mawili, msalieni na mumsalimu, sala na salamu.
Allahumma salli.
Yeye Allah kajihusisha na sala tu, kajihusisha na sala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema sala ya Mungu kwa mtume maghfiratihi wa rahmatihi, Allah ni yale maghfira mengi yanomiminia mtume sallallahu alaihi wasallam na rehema kwa wingi.
Allahumma salli wa sallim.
Yani zile rehma hizi zimeumbwa ziko 100, 99 ziko akhera kwa ajili ya waja, moja ndo iko duniani, lakini hizi zote ni kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
Ukimfuata mwenye rehma wewe umefanikiwa.
Allah sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
Ndo maana anamwambia sahaba wake, inna li asma'an, mimi nina majina mengi tu, ana Muhammadun wa
Sallallahu alayhi.
Sallallahu
ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Mimi ni Mahi bwana, hata dhambi ili zifutwe sharti uje kwangu. Wa ana al-Hashir, mimi ni ufufuo, kiyama ili upone sharti uje kwangu.
Allahumma salli.
Mpaka nikupromisi nikuambie halat lia shafaati yaum alqiyama, mpaka nikushufaie hata uwe mtume siku ya Kiyama.
Allah Allah
Unaona mchezo hii?
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume huyo.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama sala ya malaika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile kumtakia rehma mtume
Sallallahu
na kumsifu mtume.
Sallallahu.
Ama sala yetu sisi ni kumtakia rehma na kumsifu kwa wingi, kwa kila sifa tutakazoziweza sisi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
sallim alayhi.
Tena Allah akasema isiwe sala tu, na salamu.
Allah
Ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, useme pia assalamu alaika ya habiballah,
Allah
Sallallahu alayhi wasallam.
ya Rasulallah. Kwa nini si tumepewa salamu? Kwa sababu sisi tuna udhaifu, tuna tabia, ndio maana tunakwama maisha, tuna tabia ya kumwacha mtume. Hivi sasa hapa niko na Sheikh Hassan na Hussein, tulisalimiana mwanzo, sasa hivi hatusalimiani tena kwa sababu tuko pamoja. Lakini leo tulivyokutana tulisalimiana kwa sababu tuliachana. Allah hamsalimii mtume, so hamuachi, muda wote yuko naye mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
sallallahu alayhi.
Allahumma salli
Sasa mara mimi na wewe mpaka leo hujafanya sala za mtume, ndio maana utie na salamu, una tabia ya kumwacha. Na leo nitakuambieni, nitakupeni siri moja, kuanzia leo hakuna kumwacha Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi.
sallallahu alayhi wasallam.
na hili limethubuti kuanzia leo, na nitakuambia habari za Ubay bin Ka'b. Hakuna kumwacha mtume.
Salawatu rabbi salam.
Sallallahu alayhi.
Nitakupa adhkari ya kumsalia mtume ambayo utahesabika siku zote uko ndani ya sala ya mtume. Hapo utaanza kuchuma katika hazina ya Allah.
Allah
Huyu ndo Rasulullah, zawadi yetu hii.
sallallahu
Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Mwezi ule anaambiwa ili tukuamini, embu tuone mwezi ushuke afu kuegiza afu kushuhudie. Anamuuliza Jibril, hal yumkin, kitu hichi kinawezekana? Jibril anamwambia, wewe unaniuliza hivi? Kabla ya miaka 2000 kabla ya kuumbwa mzee Adam, miaka 2000 kanat aljinni qabla alinsani bialfai ama, miaka iliyoishi majini miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi, kuna kiumbe atakuja uwe chini ya amri yake atakachokisema, na huyu ni Muhammadur Rasulullah.
sallallahu alayhi.
Alayhi.
Kwa hiyo mwezi ni maamuru, unakusikiliza, unasemaje Muhammad? Ambia we kamar taal, njoo kwa haraka sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwezi ukashuka, ukashuka, ulivyofika katikati ya kichwa cha mtume ukapasuka vipande viwili, kipande kikaenda kulia kikasema ashhadu an la ilaha illa Allah,
Sallallahu alayhi. Allahumma
Allahumma salli
kipande kikaenda kushoto kikasema wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
sallallahu alayhi. Allahumma salli ala
Kisha mwezi ukaungana ukarudi mpaka mbinguni. Watu wa Maka hawajakubali, wakasema wacha tu tusubiri wasafiri, pengine tumerogezewa macho yetu tu. Watu waliokuwa Syria, waliokuwa Sham, waliokuwa wapi, asema tuliona dunia ilibadilika giza, kila mmoja katafuta kichaka chake, tukaona mwezi umeshuka, kumbe umekuja Hijazi mwezi. Hili halikuwahi kufanywa na nabii yoyote isipokuwa ni Mtume Muhammad.
Allah sallallahu alayhi.
sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Si jua tu na mwezi na, si mwezi tunajua. Alikuwa amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali siku hizo, Mtume rehma na amani juu lake. Ikawa alasiri mpaka ikaenda magharibi. Anaamka anaambia Sayyidina Ali, ushasali? Akaambia sikusali kwa sababu wahai ulikuwa unashuka, nikauheshimu wahai, basi nikawa nimeshindwa kukuamsha ya Rasulullah. Mtume akasema, ya Rabbi, huyu amepitwa na wakati wa kusali kwa sababu ya kuniheshimu mimi na wewe, naomba rejesha jua apate kusali. Masaa yakarudi, majira yakarudi, saa zikapotea na jua likarudi.
Allah
Hili lote ni kwa ajili ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Halijawahi kufanyika na nabii yoyote isipokuwa yeye peke yake.
Sallallahu alayhi.
Lakini si hilo peke yake. Katika vita vya Uhud, Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu alipigwa jambia likang'oa jicho lake, jicho limebaki uzi Sheikh. Watu wakamwambia ili jicho lishatoka, tulikate tu, hakuna ubaya. Akaambia la, msilikate mpaka nimuoneshe mtume wa Allah.
Allah sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume alipokuja akalishika lile jicho kwa mikono yake mitukufu, akalirudisha likawa halina maumivu, linaona. Abu Katada akaanza kulia, akaambiwa unalia nini we Abu Katada? Ambia natamani na ili jicho la pili lipate ajali ling'olewe, aje kulishika Mtume alirudishe kama ili zima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala sallallahu
Kwa nini? Asema kwa sababu ili alolirudisha linaona vikali kuliko ili zima la zamani.
sallallahu
Kwa hiyo
Allahumma salli
alayhi
macho yangu yanaona kwa tofauti. Huyu ni Rasulullah.
sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi.
sallallahu alayhi
Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Nabii Musa kapiga bakora kwenye jiwe, zikatoka chemchem 12, kad alima kullu unasin mashrabahum. Wakati Sayyidina Anas ibn Malik na Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma wanasema laqad utishna idhi shamsu talia, katika Khaybar tuna kiu, tunamwambia Mtume tumeshikwa na kiu. Kachukua kikopo cha roborita kaingiza vidole vyake. Sayyidina Asma akasema yakatoka maji mengi katika vidole vya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Asema wallahi lau kunna 100,000,
Allahumma salli wa sallim.
Allah
tungekuwa watu laki yangetosha yale maji yalotoka kwa vidole.
Allahumma salli wa sallim
Asema mlikuwa ngapi? Ambia tulikuwa watu 1500. Madumu kafunga wapi? Ndoo kafunga wapi Mtume katika mwili wake? Kwa hiyo ni mtume mwenye miujiza mikubwa
sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim
sallallahu alayhi.
kabisa, hata kazi zake ni kubwa.
ala sayyidina Muhammad.
Nabii Allahi Nuhu miaka 100, miaka 190, miaka yote hiyo anafanya kazi ya dawa, kapata watu 84, 82 kama riwaya zinavyoonyesha. Mtume kipindi cha miaka 23 ya utume kapata dunia nzima,
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli
wote
ala
alayhi.
wamemuelewa.
wa
Lakini Nabii Allahi Nuhu kwa juhudi yake asema Allahumma la tadhar, ewe Mungu usiache kabisa katika mgongo wa ardhi hata kafiri mmoja, wote teketeza, waangamize. Wakati mtume anasema walompiga, walomdhulumu, walomuulia binti zake na sahaba zake, yeye anasema Allahumma hdil qaum fa innahum la ya'lamun, Mungu waongoe hawa, hawajui walitendalo hawa. Ni mtume mwenye rehma, ni mtume mwenye mapenzi, ni mtume mwenye mambo makubwa
sallallahu sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi.
kabisa.
sallallahu alayhi wasallam
Allahumma salli wa sallim.
Nyumati zilizopita zilikuwa zikilitumia lile jina la Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam
Niseme kwa mdomo mpana, wallahi vinoge sawa, visinoge niachie mwenyewe. Nasema sana mimi na nitaendelea kusema. Miongoni mwa watu waliomtumia Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
wakapata mafanikio makubwa baada ya umaskini mkubwa, wa mwanzo kabisa ni Uthmani Michael, mimi niliokuwa mbele yenu. Nikimzungumza Mtume napata hisia ya mbali kabisa mpaka mwili unansisimka.
Allahumma salli wa sallim ala sallallahu alayhi.
Allahumma salli alayhi.
Nilionekana darueshi, nilionekana pengine zimeniruka baada ya kupata yakini ya Mtume sallallahu alaihi
Allahumma salli wa
Allahumma salli alayhi.
wasallam na kutangaza kwa watu mpaka leo ni mashahidi wangu mmoja baada ya mwingine, nikiwaambia jamanini, kuanzia leo mimi nitamiliki magari ya kifahari, kuanzia leo nitakula ninachokitaka,
sallim ala
Allah
kuanzia leo. Na wakati kipindi hicho ni mtu ambaye mimi jalalani nimekula sana mimi, kila kazi ya udhalili nimefanya sana mimi. Mimi ni mlinzi mabwana kwenye kampuni, siogopi kuzitaja, Home Shopping. Mimi nimelinda, wenyewe wanaita nyota ya mbwa, kulala nje, mweusi kama mkaa. Kazi hizo nimefanya.
Allah
Lakini mimi kazi za kuzoa takataka wallahi nimefanya, naenda kutupa dampo kule wapi kule Chanika kule kote najua zinachukuliwa wapi, zinafanywa vipi. Lakini mimi dereva wa maroli mimi, ajali za hapa na pale ni huyo Mungu tukansalimisha. Lakini mbali ya yote, mimi ni mtu ambaye fundi wa maboti na uvuvi Msasani kule, maboti makubwa yale nimefanya sana. Lakini fundi gereji sili mpaka nchafuke, uniambii kitu. Nimepigika teksi bubu za usiku nimeendesha, daladala bubu za usiku nimeendesha, yani kila penalty nimekaba.
Allah
Lakini mimi kazi yangu kubwa pamoja na mamangu mzazi, Tunauza genge la nyanya ambao mtaji wake hata 50,000 haufiki. Kiwalani mama ntilie wote na ajua kuwauzia nyanya masala zilizoharibika. Hiyo ndio kazi yangu, hakuna kazi nyingine. Siku nilivyowasikiliza ulama wakimwelezea na kumsherehesha Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
nikasema nilikuwa wapi siku zote mimi?
Allahumma salli Allahumma salli
Nilikuwa wapi? Waislamu wameshangaa, hawamjui mtume ni nani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi nikaikusanya familia yangu, wallahi wa billahi watallah.
Allahumma salli wasallam.
Haya maneno nimekuambia yananoga, chukua, hayanogi niachie mwenyewe, nitasimama nayo siku ya Kiyama. Nikaona asiokuwa na bahati ya bahatiki. Nikamwambia mamangu, nikamwambia mke wangu, na kitoto changu kidogo kidogo nakipeleka shule, tunagombania daladala, kikirudi mpaka kinapatwa na homa. Namwambia mwanangu, nitakuwa na magari mazuri tu, utaendea shule, hakuna wasiwasi. Wallahi namwambia Allah, nilikuwa na simu na binti yangu aitwa Thuwaiba, nikae naifungua ile simu, kuna nyumba imetupiwa mtandaoni inauzwa bilioni 1. Nikamwambia hii nyumba wanangu tununue au nkujengeni kama hii? Hivi ninavyokuelezeni ni miaka isopungua 9 iliyopita.
Allah
Hii nyumba hii ni kujengeni au tununue? Hapo ninavyosema hivi tupo kwenye kijumba, yani hicho, yani nikikwambia sisemi kwa kufuru. Hiyo nyumba wakati tunajadili maneno yangu, choo changu ninachotumia leo, kile chumba chake ni kikubwa kuliko hicho chumba nilichokuwa nikilala na watoto wangu. Hapo ndo tunajadili huo muamala. Asema baba tujengee hii. Nikamwambia basi hii nitakujengeni au nitanunua, hakuna wasiwasi. Basi kila Ijumaa kama leo mamangu mzazi kajikita pembeni, tumeshatoka kunywa uji wetu, maana tuwe tunakula uji tu sisi, hatuna hata cha kukipika. Nikamwambia hapa tunakaa tunakaza kumswalia mtume kila leo kwa yakini kabisa.
sallallahu
Tukawa tunamswalia mtume na vile vijitoto vidogo, wallahi wa billahi watallah. Ndani ya siku hizo hizo, sio siku hizo hizo, yani ndani ya wiki nikajikuta nina maduka 10. Alafu hata ukiniambia umeyafunguaje ya maduka hata sielewi. Sielewi kabisa. Sielewi. Huyu hapa Sheikh Hassan katoka huko kaniletea gari, mwingine kaniletea gari, mwingine Sheikh hujaniletea gari bwana. Huyo hapo Sheikh Hassan muulizeni. Najikuta Sheikh Osman Michael ana magari 10, ana magari mangapi? Huyu mtume si mchezo huyu.
Allahumma salli alayhi.
sallallahu alayhi.
Si mchezo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bilmu'minina raufur rahim.
Sallallahu alayhi.
Naenda Tabora, naenda Singida, nakutana na mtu mmoja alikuwa ana hamu ya kukutana na mimi. Basi nilivyokutana naye nikapewa habari zake. Aliposikia moja kati ya kaseti zangu, mpenzi wa mtume huyo, swala za mtume huyo, basi walillahi alhamdu, yule bwana Sheikh Yusuf, akaribisheni wageni hao. Yule bwana kupitia jambo hili yule bwana nikapata habari zake. Kwanza ni tajiri mkubwa. Nilijiona mimi sifai, mimi kila Ijumaa najipinda pahala kumsalia mtume.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Maana nilienda kama kuaibishwa tu. Ambia watu mnamsalia mtume au mnacheza? Yeye akijifungia ndani ya chumba wiki nzima ndo anatoka baada ya sala za Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Mara nyingine mwezi mzima anamsalia Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waislam, tumsalieni kwa wingi mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ubay bin Kaab, tumalizie kwa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia Ubay bin Kaab, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina. Ubay bin Kaab, Mola kaniamrisha nikusomee lam yakunil ladhina. Ubay bin Kaab alikuwa katika qurra, wasomi wazuri wa Qur'ani, mahodari. Akasema walaqad sammani ya Rasulullah, nimetajwa kabisa mimi na Mungu huyu huyu. Akamwambia naam, ni wewe. Kwa umaskini nilokuwa nao huu jamani, mimi dhaifu. Ambia sasa si dhaifu, ukikithirisha kunisalia mimi. Ubay bin Kaab anaambiwa na Mtume sasa, Mwenyezi Mungu ataondosha matatizo yako.
Sallallahu
Ubay bin Kaab akaja akamwambia, ya Rasulullah, je, vipi nikikusalia robo siku? Robo siku ni masaa mangapi?
Nikikusalia masaa 6 unasemaje ya Rasulullah? Mtume akaambia khairun wa inzidta khairun lak, itakuwa ni vizuri, lakini ukiongeza, angalia masaa 6, akasema ukiongeza itakuwa bora. Akaambia je, unaonaje nikikuswalia nusu siku, nikikuswalia 1/3 ya siku? Kila saa Mtume ambia ni bora, lakini ukiongeza. Mwisho kabisa akasema mimi nitakuwa nakuswalia siku nzima ya Rasulullah.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Sasa utawezaje kumswalia Mtume siku nzima? Mara nyingine unasali. Basi wewe ni nia tu kwamba hata ukiingia ndani ya sala, na haya yameelezwa, tia nia kwamba vitendo vyangu, afaal zote za sala zote hizi ziwe ni sala ya Mtume Muhammad Ndio maana Imamu Shafi rahimahullah siku anafika pale Maka, alivyoshika maji ya Zamzam akasema, ya Rabbi kama qala nabiyuna al-Mustafa ma'u Zamzam lima shuriba.
sallallahu alaihi wasallam.
Haya maji ya Zamzam ukitia nia tu ndio hiyo, ana ashrabu bi thalatha, mimi nia yangu mambo matatu, awalan liljanna walililmi wa an armi. Nia yangu ya mwanzo nkinywa tu peponi, nia yangu ya pili nipe elimu, nia yangu ya tatu nipe shabaha ya mikuki. Akasema Shafi rahimahullah, ama haya mawili kupitia maji ya Zamzam, wallahi Allah kanipa. Kama ni elimu, ha huna kama taraunani, wenyewe kama mnavyoniona ninavyomwagika. Na mikuki alikuwa anaachia shabaha 10 10. La pepo atajua mwenyewe. Lakini baada ya kufa Imamu Shafi rahimahullah, mmoja kati ya wanafunzi wake akamuotea kaingia peponi, akamuuliza lima dukhilta aljanna, kwa nini umeingizwa peponi? Ambia ni yale maneno yangu tu niloyaandika katika Ar-Risala, kitabu cha Ar-Risala tu jamii ya Imamu Shafi. Ana kitabu chake cha Ar-Risala aliandika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ewe Mola wangu mtakie rehema Mtume Muhammad kwa idadi ya watu watakaomsalia na hata wale ambao hawamsalii, idadi yote iwe ni sala ya Mtume Muhammad.
sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mimi mwenzenu nimetia nia, ya Rabbi, idadi ya vitu vyote dunia nzima kwangu iwe ni swala ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Siku zangu zote za dunia mpaka siku yangu ya kufa yote ihesabike ni sala za Mtume Muhammad.
Sallallahu
Lazima uwe mjanja mjanja wa idadi hizo bwana wewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tusikilize kidogo maneno matukufu kwa mashekhe ya sala za Mtume, na kumalizia hapo niseme tu, mwenye kuweza kumsalia mara 10 hewallah, lakini mwenye kuweza mara 100 ni bora zaidi, kwa sababu ukimsalia Mtume mara 100 mambo yako 10, shida zako 10 kwa siku hiyo lazima zitatuliwe.
Sallallahu alaihi.
Atakayemsalia Mtume mara 1000 siku hiyo akifa anaandikwa miongoni mwa shuhada.
Allah.
Lakini atakayemswalia kwa idadi hizo, atakachokiomba ndani ya masaa 12 Allah atamsahilishia. La mwisho, tumekaa hapa, Sheikh Fadhili yuko wapi sijui. Tumekaa hapa na watu wangu hapo alipokaa Sheikh Haidari hapo, kaja Mkristo mmoja, jamani, Mkatoliki mmoja kaniambia, shekhe, zile sala zote za Mtume za kuongeza utajiri ambazo umezielekeza zote nazisoma, na nimekuja kukupa zawadi na kushukuru, nimefungua bonge la mduka Mwanza huko kwa sala ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Nikasema hii sasa hatari hii, bwana. Wakristo wengi sana na wanakuja, shekhe, niandikie hiyo swala ya Mtume na mimi, wana ghera. Waislamu wamelala, wako mbali kabisa. Tupewe nini jamanini? Tupewe nini? Tumshikeni Mtume tutafanikiwa. Tumsalieni Mtume tutafanikiwa. Tumfuateni Mtume tutafanikiwa. Haya ndo ninaokuambieni. Na baada ya hapo Sheikh Hassan toa ushuhuda. Huyo ni Sheikh Haidari, huyo amefurahia sana kutajwa Mtume. Kwa hiyo kuanzia leo njaa hakuna, maradhi ya ajabu ajabu hakuna, midamu tuko naye Mtume sallallahu
Allahumma salli alayhi, Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Sheikh, mtupeni kidogo cha Mtume, karibuni sana katika hadhira hii, angalau mumtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli
على محمد يا ربي صل عليه وسلم. ما صلي على محمد يا ربي صل عليه وسلم. حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متما. اللهم صل على محمد يا ربي. الله قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجوده متيب. ما صلي على محمد يا ربي صلي على الله. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. ما صلي على محمد يا رب صلي. الله شوق المحب إلى محمد أفناه ثم بيتهيا. اللهم صل على محمد يا رب. Allah tufanye zawadi zilizo kamili, nao ni uradi swala ya Rasuli. Allahumma salli ala Muhammad. Vilitoa maji vidole vya Bwana kama fereji sahaba wakanywa. Salli ala Muhammad ya Rab, salli alayhi. Zazi wetu Rabbi warehemu, waweke kazi jannatu naimu. Salli ala Muhammad ya Rab, salli alayhi wa sallim. Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
اللهم صل وسلم وبارك على
Sallallahu alayhi
ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك
sallallahu alayhi.
الرحمن الرحيم.
Allah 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 Allah.
الإملاء باسم الذات العلية.
Sallallahu alayhi.
فيض البركات
على ما أنا له وأولى. Allahumma salli wa sallim alayhi. Aswaliwe Mtume Muhammad. Ighatun haniya sallallahu alayhi.
من الشكر
الجميل مطايا. اللهم صل وسلم عليه.
وسلم
اللهم صل وسلم عليه. بالتقدم والأولية صلى الله عليه.
في الغرر
كريمة والجبال. اللهم صل وسلم عليه.
الله تعالى رضوانه يخص العترة
طاهرة نبوية صلى الله عليه.
الصحابة والأتباع ومن والاه.
اللهم صل وسلم عليه.
هداية لسلوك
سبل الواضحة الجلية صلى الله عليه.
حفظا من الغواية
في خطط الخطأ وخطأ اللهم صل وسلم عليه.
عن شعب قصة المولد النبوي برودا
Aswaliwe Mtume Muhammad. حسانا عبقريا صلى الله عليه.
حاطبا من النسب الشريف
عقدت على المسامع بحلا اللهم صل وسلم عليه.
واستعين بحول الله تعالى
وقوته القوية صلى الله عليه.
إنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
صلياني
Mwema alotutoa gizani, sikieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na amani.
تكي صلي
Yani mwema alotutoa gizani, takieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na amani.
Huyo ndo Mtume Muhammad
Sallallahu
na hawa ndio mapacha wake. Leo alhamdulillah uwanja una nuru ya Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi
na kama tulivyofurahi leo na tunavyomwamini Mtume Muhammad, basi kuanzia leo itakuwa ndio furaha imeanzia hapo mpaka siku pumzi zetu zinaondoka, mpaka siku tunakwenda kukutana na Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Allah, Allahumma salli ala sallallahu alaihi wasallam.
Watu wengine waliona mbali na sisi tunasoma kutoka kwao. Ubay Rabi'atu bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa hana hata nyumba.
Allah
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkuta anakesha nje, akamuuliza, ndugu yangu, ala tanam, hulali?
Allah
Au pengine ma indaka baitan kaitaawi ilaihi, huna nyumba? Akaambia, ma indi ya Rasulallah, katika afqaru nnas mimi, kathiru liyal wa qalilu lmal, sina maisha. Mtume akamsikitikia akaambia, salma shi'ta tu'ta, mbele ya Muhammadur Rasulullah, unataka nini Kaab?
sallallahu alaihi.
Nimwambie Mungu akupe na atakupa. Huwezi kuishi maisha haya jamban ala jambi uko na Mtume Muhammad. Lakini Kaabu akasema dunia hii na kila kitu, akajiambia fatanabaha ya Rabia, Mtume ndo kashakupa hii fursa. Akamwambia nishapata cha kuomba, atamanna murafaqataka fil janna,
Allah
mimi nataka unipe furaha niingie na wewe peponi.
sallallahu alaihi wasallam.
Na hilo kalipata hilo, na hilo kalipata. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukishindwa kumpenda sisi hata jamadat, vitu visivyoongea hivi vyote hivi vitampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vimethibiti tokea zama hizo.
Sallallahu
Kipindi anakwenda Isra wal Mi'raj, Pale kuna Sakharatu Sharifa, jiwe katika kubala kuendelea mbinguni pale msikitini kuna jiwe ni Sakharatu Sharifa pale Palestine pale. Wakati anaondoka lile jiwe likaanza kunyanyuka mpaka usawa wa msikiti linataka kwenda na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Yale mapenzi. Faraka za Jibril kadhamahu, Jibril akalipiga na unyayo wake akaliambia, innaka lam tuda, wewe hujaitwa, hujaalikwa, ni safari yake huyu, subiri atarudi, haendi moja kwa moja.
Allah
Jiwe limeshindwa kustahamili mapenzi ya Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
likashuka jiwe mpaka leo limesimama usawa wa musalla, halijatua mpaka chini moja kwa moja. Ukienda Baitul Muqaddas unaliona kwa macho, si kwamba ni kitu hakionekani.
Allah
Lakini mama mmoja ambia, ya Rasulullah, mwanangu ni najarun, ni fundi seremala. Kama mwanangu ni fundi seremala, unakalia kisiki cha mtende, kiondoshwe hichi kisiki cha mtende, akutengenezee kiti kizuri kama kule wenzetu makanisa anavyoweka. Kikang'olewa kisiki kile, kikalia machozi mengi kwamba kuondolewa katika mimbari ya Mtume. Mtume akaja akakibusu, akaambia, la tubalia, usisikitike, utakuwa mtende wangu peponi kesho siku ya Kiyama.
Allahumma salli wa sallam sallallahu alayhi.
Haya ni mapenzi makubwa. Kwa bahati mbaya sisi au wenzetu masahaba, kwa bahati mbaya, na sisi ndio maana lazima tufahamishwe, walihisi kumuona Mtume kama ni mwenzi wao. Kwa bahati mbaya mpaka wanamuita Muhammad, wakakatazwa. Mtume haitwi tu hivi hivi, haitwi hivi hivi, na huyu si mwenzenu, tofauti na nyinyi. Mtume ndani ya Qur'ani katajwa mara nne, katajwa sio kuitwa. Kuitwa hajaitwa hata mara moja, walioitwa ni wenzie katika hurufu nida, wenzie ndo wameitwa tu kwa majina yao. Ukisoma nida ni nyingi, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Isa inni mutawaffika rafika ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Musa innani ana Allah, ya Isa inni mutawaffika, hivyo. Lakini yeye ni ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha almudaththir. Hata akihitaji kuongea na wakeze hasemi ya nisa Muhammad mubashara, utasikia wa ya nisa nabii. Na hata kama pahala ameteleza kibinadamu, basi hutangulizwa radhi, kutolewa msamaha, afa Allahu anka lima adhinta lahum. Mungu kisha kusamehe, afu hata ajui kasamehewa nini, lakini kwa nini uliwapa ruhusa? Sasa kupitia hili mabwana, tushamaliza sisi. Mtume tumwekeni daraja yake, utukufu wake.
Sallallahu alayhi.
Allah kaamua kumpenda, na yeyote atakayempenda na kumaadhimisha Allah naye atampenda, atamfungulia mambo yake. Huo ndio ukweli wa mambo, hakuna kinyume cha hivyo. Na ndio maana zile sifa zake Allah mara nyingine anaziweka kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Wewe sasa hivi ukiitwa Majid utatia taaliki Abdul Majid, ukiitwa Raufu utatia Abdul Malik, lazima uweke taaliki. Lakini Mtume wakana bil mu'minina raufur rahim,
Allahumma salli
Allahumma salli wa sallim.
anaitwa vile vile kama anavyoitwa Mungu Ar-Raufu Ar-Rahim, bila hata kutia taaliki. Hakuna Abdul Rauf wala Abdul Rahim. Hizi zote ni heshima nzito za Mtume. Tena sikwambii hivyo Sheikh, sisi tunafanya mambo ili kumridhisha Allah, tunaenda mbio kumridhisha Allah, lakini Allah naye anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wasallam.
Wala saufa yutika rabbuka qad nara takalluba wajhika fi samai falan waliyannaka qiblatan, ili aridhike tu. Tena unajua ilikuwaje? Na hii aya pia imeshuka jamani, Shaabani, tusisahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka mmoja na nusu alikuwa akielekea Palestina. Yuko wapi pale? Madina, katika Masjidu Qiblatain. Wale watu wanaanza kumcheka akisali kwamba angalia sasa, haeleweki, Maka kaiacha huko kisogoni, hasa mbona anaelekea kibla chetu? Na Mtume hapendi. Kwa hiyo akawa anaangalia angalia mbinguni, anatamani aoneshwe kibla cha Maka. Ile kuangalia angalia muda huo huo, tumekuona, elekea Maka na watu wako. Ndo Sayyidina Aisha anasema rabbuka yusa, Mola wako yuko haraka sana kukuridhisha.
Allah
Yani umewaza tu kibla, hapo hapo amekwambia elekea Maka unakokutaka.
Allah
Innal ladhina yubayi'unaka Innama yubayiuna Allah. Hata watu wanaompa mkono mtume wajua wamepeana mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo daraja ya mtume ni kubwa sana. Tuanze kuanza kuhesabu idadi zetu za kumsalia mtume. Namshukuru Allah, leo ni Ijumaa, sijui ya tarehe ngapi, lakini nashukuru Ijumaa ya leo alfajiri yake nimeanza mapema kumsalia mtume kwa idadi ambayo nina imani lolote la leo mdhamini wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo Ijumaa haitomalizika, bado nitamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya kufanya ndugu zangu wa Kiislamu, na yule ambaye anajisahau sahau, basi ufukara na umaskini uko mikononi mwake. Nitaje jambo moja tu, kuna watu watauliza kaifa nusalli alaihi, tunamsalia vipi? Kumsalia kwa njia nyingi sana. Miongoni mwa hivyo aliulizwa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, tukusalieje? Akanyamaza kidogo, kisha akasema kuitaja ile salatu Ibrahimia kwenye tashahudi tunaisoma. Unaweza ile isome, unaweza salatu naria soma, Allahumma salli salatan kamila sallim sana hiyo. Kwa kifupi fanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hakuna mushkili wowote, usiogope sijui sayyidina, wewe fanya hivyo hivyo tu basi. Hiyo sayyidina huitaki, basi hata ukisema tu Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli, pia utalipwa na utafanikiwa sana na mambo yako mengi sana yatafunguka. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna hazina zetu, tuna rasilimali zetu. Sisi sio watu wa kulalamika na kuumizwa, isipokuwa tumshike mtume ile kisawasawa kabisa. Unaweza kumaadhimisha kwa kwenda kwenye hafalati maulidi, nenda, nusra na msaada wa Allah uko pamoja na wewe. Maneno yangu ya mwisho, kwa sababu kuna wageni pia wameingia, maneno yangu ya mwisho ndani ya sunna za mtume, as-sunani rasulillah, ndani yake kuna baraka, kuna rehma, kuna msaada wa Allah. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana, kitu ghali kuliko vyote katika maisha haya ni sunna japo moja ya Mtume Muhammad. Sunna yake moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Kwa hiyo maisha yako ukimpenda Mtume, umaskini hauna nafasi na wewe. Kwa hiyo tumsalieni kwa wingi sana, lakini pia tukae na watoto wetu, tufungue angalau kile kijitabu cha Khulasatul Yakini, siku hizi mpaka vya Kiswahili vipo, tuwasomee watoto kwa lugha ya watoto, kuanzia pale Mtume alipozaliwa mpaka alipofilia, angalau kwa lugha ya watoto ili wapate kuijua historia ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim sallallahu
Leo watu wanaamka hawamjui Mtume. Waswahili wanasema so kujua hakuthamini. Sisi watu wazima wenyewe hatuna yakini na Mtume Muhammad, ndio maana yetu yanagoma. Mtu ataandaa hafla ya maulidi kubwa, lakini nia yake sio ile azma ya Mtume, nia yake ni upigaji, haoni ule umuhimu wa lile jambo, hiyo michango na mimi nitapata cha kwangu. Mwingine haendi kwenye maulidini kwa sababu ni shekhe hajaitwa kiheshima. Na wakati mashekhe wa zamani, maimamu wa zamani, mtu atakaposikia maulidi miidam ni ya Mtume, kaalikwa hajaalikwa, anakwenda anatumia chake. Hiyo ndio utaiona nusra. Na hata wale wanaoandaa maulidi siku hizi unakuta mara umeme umekatika, mara maiki haizungumzi, kwa sababu wamejifanya wanaandaa wenyewe, lakini hizi hadhara huwa anaandaa mwenyewe Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Wewe umeona wapi eti kwenye hadhara tumerogwa bwana? Kuna maulidi moja juzi niliambiwa, ambia bwana wametufanyia kitu mpaka tukasoma Yasini 41, tumechoma kuni mara 6 ubwabwa au hivi chungu kimoja. Bajeti ya kuni zote zonunuliwa chungu kimoja. Watu wamepiga vitu. Kaambia hadhara za Mtume hazinaga mambo kama haya. Hazina mambo kama haya. Nilipenda hadhara moja Temeke, nilipofika pale mtu mmoja akauliza, jamani generator mnalo? Ambia hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi na mvua, hatuna wasiwasi na generator na umeme. Hizi hadhara anaandaa mwenyewe Mtume, na mkishaona kujiona nyinyi ndio mnaandaa tayari mshafika kukwama. Sasa huko kwetu Tanga utaniambia nini bwana? Tanga kiukweli, anaijua Tanga, watu wengi wamesilimu kwa sababu ya hadhara ya Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Allah tukubali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha birahmatika ya arhamar rahimin wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, karibuni tena, naomba isiishie leo.